Hello, I'm Junior Talent na hii ni Online TV SNS na Vipaji TV. Tuko tunafanya American Swahili Challenge. Tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Amerika jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Na leo tuko state moja inaitwa Iowa. Iowa tulikuja mwaka jana kufanya maonyesho hapa. Tukakutana na huyu mwanafunzi ambaye ametoka Afrika pia anasoma hapa, so nishare utamaduni wao wa Kongo na kujua tofauti ya lugha yao ya Kongo na lugha yetu ya Tanzania ya Kiswahili. So kwanza atajitambulisha tumjue ni nani. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi niko poa. Naitwa nani?
Naitwa Ongwa Itabelo.
Ongwa.
Ongwa.
Ongwa inamaanisha nini?
Wa Ongwa ni jina la mapacha na anayekuja mbele ndo anaitwa Ongwa na anayekuja nyuma anaitwa Eto.
Kwa hiyo wewe ni Doto au ni Kulwa?
Ni Kurwa. Kwa hiyo mi ni Kurwa, kwa Kibembe mi ni Ongwa Kurwa.
Ah, okay. Ongwa. Ah, wewe umetokea nchi gani Afrika?
Yeah. Nimetokea Tanzania lakini wazazi wangu wanatokea Kongo. Kwa hiyo mi ni Mkongomani aliyezaliwa Tanzania.
Ah, okay. Na hapa Marekani una muda gani?
Itakuwa miaka 7 mwezi wa 7.
So ilikuwaje mpaka ukatoka Afrika? Kwa sababu kibongobongo kutoka Afrika mpaka kuishi Marekani, kusoma Marekani sio kitu rahisi. Hebu tuelezee historia yako kwa ufupi, ilikuwaje mpaka ukafika hapa?
Okay, mi nilizaliwa katika kambi ya Nyarugusu. Nyarugusu ni kambi iliyoko Makere, Kigoma. Na nilikuwa mkimbizi kwa miaka 16, wazazi wangu walikuwa wakimbizi kwa miaka 20. Na ilifika muda wakimbizi walikuwa tu wanahamishwa masehemu mbalimbali, na sisi tukapata bahati tukahamishwa hapa.
Kwani serikali ndio imehamisha maleta hapa?
Yeah.
Na inakuwaje mpaka mtu uje kuwa mkimbizi? Yaani mpaka sababu si kwetu hakunaga wakimbizi. Kama mtu kwa Dar es Salaam pale sija kuona wakimbizi. Na sikia kuna Wasomali wamekuja, ila inakuwaje mpaka mtu anakuja kuwa mkimbizi?
Okay, inaweza kuwa kuna sababu mbalimbali, ila kwa wazazi wangu ilikuwa ni vita iliyotokea mwaka wa 1996 na waliamua kukimbilia Tanzania. So sababu ziko tofauti tofauti, ila kwa wazazi wangu ilikuwa ni vita.
Kwa hiyo kule kambi ni serikali ndio inawasimamia au ni nyinyi wenyewe tu mnatengeneza kambi mnaishi pamoja?
Ni serikali ya Tanzania ndio ilikuwa inatusimamia.
Na Tanzania kuna. So na kulikuwa na connection gani kati ya serikali ya Tanzania ndio imeleta Marekani au serikali ya Marekani ndio imeleta hapa?
Ni serikali ya Marekani.
Okay, so ina maana kama mtu pia mimi nipo Tanzania nataka kuja Marekani, nikaenda kukaa pale kambi ya wakimbizi, na naweza nikaja huku?
Unahitaji kwanza sababu za kukaa kambini. Na huwezi kuwa Mtanzania na unapenda kukaa katika kambi ya wakimbizi na iliyo katika nchi yako. Na sio kila mtu alikuwa anakuja, walikuwa wanaangalia ambaye ana sababu maalumu. Na ilikuwa zaidi kwa usalama wa mtu, na unaona hustahili kuwa hapa tena, tunaweza tukakuhamisha kwenda nchi ya tatu. Kwa sababu nchi yetu ya pili ilikuwa ni Tanzania na hapa ni nchi yetu ya tatu, kwa sababu wazazi wangu wanatokea Kongo.
Kwa sababu hapa Marekani kuna wa Kongo, Wanyarwanda na wa Burundi wako wengi sana, na kila mtu kimuuliza sababu iliyomfanya kuja Marekani anakwambia ni huo ukimbizi. Kwa ina maana mnasafirishwa kama kundi, mnakuja wengi au inakuwaje?
Kifupi mimi sijui zaidi, ila ilikuwa inategemea kwa sababu migration ndio ilikuwa inahoji watu, na ukihojiwa unakubaliwa ama unakataliwa. Na hapo ndio kwa mwanzo, na kuna muda ya watu wote wanakuja tuko pamoja ama inazaidiana.
Kipindi mpo kambini mnaletwa Marekani, yani ilikuwaje mpaka unaletwa Marekani mpaka leo upo shuleni, kwamba serikali yani iliwachukua labda iliwapeleka sehemu, yani hebu tuelezee kidogo hapo ilikuwaje?
Okay, na nafikiri watu bado tuko kambini, ulikuwa wanaanza process ya kwanza, mnahojiwa, wanajua kesi yenu, wanachuja.
Kwanza subiri, mnasafirishwa grupu au moja moja?
Ilikuwa ni group, walikuwa wanachukua familia tofauti tofauti. Yeah.
Kwa hiyo grupu moja mnaweza watu 100, 200 mnasafiri pamoja.
Yeah.
Baada ya kuja hapa ikawaje?
Okay, so mnafanyiwa mahojiano, mkimaliza kesi yenu ikikubalika na inaona kama mna qualify kuja Marekani, mnahojiwa na migration. Sikumbuki kama ilikuwa ni migration ya Tanzania ama ya huku. Migration ikimaliza mnaenda vipimo, mkimaliza vipimo mnafanyiwa seminar, mnafundishwa kuhusu maisha ya Marekani and then mnapewa nchi. So kuna watu kama mimi nao mnaenda Iowa, Des Moines. So tuko PELLA, Iowa. So mnakuwa mnapewa nyumba na kila kitu, na najua government ilikuwa inalipa nyumba na kila kitu kwa miezi 6. Ina depend na mnaishi sehemu gani na mmepokelewa na shirika gani. So kuna shirika tofauti tofauti ambazo zinapokea wakimbizi. Na mkishafika pale mnapoenda mnapewa nyumba, wanafunzi ni si tulifika Las Vegas, na Las Vegas ukiwa na miaka 18 kupandisha unakuwa uendi tena high school.
ila kulikuwa kuna shule zingine mtu anaweza kwenda. So mi nilikuwa na miaka 16 nikaanza high school, nika graduate na nikaanza college.
Kwa hiyo Las Vegas ukiwa kuanzia na miaka 18 huwezi kwenda high school.
Yeah, kwa sababu nilikuwa na kakangu alikuwa tayari miaka 18 hakuenda high school. Kwa sababu watu wengi wana graduate high school wakiwa na miaka 18 hadi 19. So inakuwa huna kwa kuanzia, ila sijui vizuri, sijui.
Kwa hiyo pale baada ya kuletwa mkaishi pale, mkapewa nyumba ya miezi 6, mnapewa na vibali vya kazi, mwanze kutafuta nyenyewe pesa au serikali inakuwa inawalipia kila kitu hadi chakula.
No, mna ni miezi 6 ambayo serikali muko katika mikono ya serikali, na mkiwa katika mikono ya serikali natafuta kazi na vitu vingine kujizoea, kwa sababu serikali itawaachia. Na tulihamia huku na tukapata kazi, tukapata nyumba na maisha yakaendelea.
Kwa hiyo mnaishi kama raia.
I will say that, ila tu hatuna citizen yet kwa sababu hatujafanya test ya kuwa citizen.
Kwa hiyo na mkishafika ukitaka kuapply uraia unachukua muda gani ili uombe uraia?
Miaka 6.
Miaka 6.
Watu wote kutoka kila sehemu Marekani ni miaka 6.
Mwanzo ilikuwa mitano.
5 6, 5 6.
Mitano hadi 6.
Yeah.
Okay, so na serikali ya Marekani baada ya kuwasafirisha kuwaleta hapa, kuna pesa inawadai kwamba inabidi mlipe kwa sababu tumetumia gharama nyingi kuwasafirisha.
IOM.
Kama shilingi ngapi inadaiwa?
So, mi sijui nilikuwa mtoto na sijawahi kuuliza.
Kwa hiyo inabidi mlipe ile hela.
Ya unakuwa unalipa back kidogo kidogo, sio watu wamoja wanalipaga kwa pamoja, kuna watu wanalipaga nusu nusu kila mwezi.
So poa. Una enjoy kuishi hapa?
Ndio, I do. Na enjoy.
Lakini ulikuja hapa kwa bahati mbaya kwa sababu ya vita ambayo ilitokea nchini kwenu. Si ndio hivyo?
Yeah.
Nini tofauti kati ya maisha ya Marekani na Afrika ulivyo experience? Afrika umetoka ukiwa na miaka mingapi?
Nitoka Tanzania nikiwa na miaka 16.
16, maana umeanza kujielewa. Unawishi mfano nchini kwenu ikirejea amani, unatamani kurudi nchini kwenu?
Naweza kwenda kutembea, sio kuishi.
Kwa hiyo ni hasara ambazo umepata kupitia vita nchini kwenu, wewe umeifurahia?
Amna, sijaifurahia kwa sababu ilikuwa sio kitu kizuri, ila tu najua kuwa mipango ya Mungu haina makosa na Mungu ndo aliyopanga kila kitu kutokea the way ilitokea.
Da, nafurahi sana. Maana nilikuwa sifahamu, nasikia tu kuna wakimbizi lakini nilikuwa sijui. Kwa sababu watu wengi sana wanauliza Tanzania, mbona Marekani kuna Wakongomani wengi, wa Burundi wengi, Wanyarwanda wengi, unajua hata wakina Diamond Platnumz wasanii wa Tanzania wakija kufanya show Marekani, wanafanyia show Afrika ambao wanaishi Marekani. Na nyinyi naweza nikasema ni watu ambao mnasaidia sana muziki wa Tanzania kuangaliwa Marekani kwa sababu mpo wengi sana. Unavyosikia Diamond Platnumz nyimbo yake imetazama na watu 10% wa Marekani, asilimia kubwa inakuwa ni nyie. Kwa sababu naelewa ukimkuta Marekani au mtu wa nje ya Tanzania anasikiliza nyimbo ya Tanzania, aidha ashakufika Afrika au ameijua kupitia mtu ambaye ametoka Afrika.
Ndio.
Kwa nyie pia ni msaada mkubwa sana kusababisha muziki wetu unakuja huku, na hata katika show zake na Diamond watu wengi wanaojaa ni yao. Kwa sababu watu wanashangaa mbona Marekani ni kama Tanzania, wamejaa Afrika kibafu wanaongea Kiswahili na kuwaje? Kumbe sababu kubwa inawafanya zile show zinakuwa na watu wengi sana ndio sababu ya ukimbizi, na hapo watu wengi sana. Na nimempenda anaeleza ukweli kwa sababu wengine wanadanganya kwa mimi nimekuja kwa green card, lakini amekuja kupitia kwa ukimbizi. Tanzania tuna choo ya uraia, kwa sababu mtu ukizaliwa Marekani unasema ni Marekani. Wakongomani wa Burundi wamezaliwa kambi ya Tanzania, lakini utaambia si wa Tanzania, sisi tunakubishia sio Mtanzania kwa sababu ya lafuzi yako, uongeaji wako na zewe jinsi hata tunavyoonekana mimi na nyinyi ni tofauti.
Yeah.
Kwa nyinyi Wakongomani si wa Tanzania. Nyinyi wenyewe kwa nyinyi wenyewe kuna ile amkubaliani kwamba kabila hili na kabisa kabila hili, kabila hili wa shamba. Ni kwa nini imetokea hivyo?
Hapo mimi sijui unavyosema kabila hii na kabila hii unamaanisha like Mkongomani na Mrundi ama?
Mrundi ni taifa wa Burundi, Wanyarwanda. Kongomani kuna makabila tofauti, sio Wabembe kuna nini?
Oh, mi ni Mbembe.
Ehe.
Yeah, so utofauti wangu na kama Wafulero, Washi, ni kabla zingine.
Nini tofauti ya?
Naweza kusema ni tamaduni zetu ziko tofauti kidogo, ila kuna mambo mengi ambayo yako sawasawa na lugha zetu ni tofauti.
Kuna mwingine ukimwambia kwamba wewe umetokea Kongo, ndio, wewe Mbembe. Ah, mimi siwezi kuwa Mbembe, mimi sio Mbembe. Ni kwa nini inatokea hivyo?
Okay, kwa sababu Congo ina more than 200 cultures, more than that I guess.
200.
So kuna watu wanatokea sehemu mbalimbali kama mi sijui kama wazazi wangu wametokea wapi, ila I'm pretty sure walitokea south ya Congo. So mtu anaweza kuwa alitokea north na ukamuuliza kuwa yeye ni Mbembe, anaweza ajue hata kuwa Mbembe ni nini.
Yeah, na kuna watu ambao wametokea like Kinshasa, ukiwauliza kuwa oh, we ni Mbembe, wanakuwa hawajui hiyo ni nini. So
Kuna makala moja niliona alitengeneza Dennis Mpagaze kama sikosea, anazungumzia historia ya Wabembe kwamba Wabembe ni watu ambao walikuwa wana asili ya uchawi sana, wana asili ya yaani hapo zamani kwamba Wabembe walikuwa na uwezo wa nguvu zaidi, yaani Mbembe mwenyewe ambaye anatimiza masheria na tamaduni zake zinavyotaka anakuwa na nguvu za ajabu, na yani zamani walikuwa wanafanya Wabembe wanawashinda hata wakoloni katika vita kwa sababu ya nguvu zao za kishirikina. Unaelezeaje ile kuhusiana na nguvu za kishirikina na kabila lako?
Sijui kitu. Sijui kabisa.
Mbembe, kwanza nipe sifa tatu za Wabembe.
Ha, sifa tatu za Wabembe.
Yaani kama nikimwona unajua ni Mbembe.
To be honest, sijui.
Unawajua Tanzania?
Yeah.
Nikamwambia uelezee wa Tanzania.
Wabishi.
Ehe.
Wabishi. Mnaongeaga sana.
Lakini wa Tanzania huwafahamu, unaona Instagram.
Well, na niliwaishi na Watanzania Nyarugusu. Yeah, like Waha walikuwa wanakuja Nyarugusu sana. Yeah.
Watu wa Kigoma. Kwa hiyo nyinyi na watu wa Kigoma mkisimama hapa sisi kuwatofautisha.
Unaweza kutofautisha. Mimi na wewe tuna utofauti sana.
Lakini Baba Levo ni wa Kigoma.
Na sijui.
Okay. Lakini pia umeniambia hujui sifa za Wakongomani.
Well, sina uhakika tuna sifa zipi na watu wengine wanatujuliaga kwa mambo gani, ila tunajua Wakongomani hatuwezi yani ikija kwa kucheza, yeah, tuko number one. That's one thing I'm sure about. Like that's the only thing I'm really sure about.
Kwenye Wakongomani kwenye viuno najua ndio mnatisha, mna hatari.
Not just biuno, kila kitu.
Jamani, are you serious?
Yeah, so you know, tunajua kucheza juu mpaka chini
Hongera yenu. Kwa hiyo hao Wakongomani sinajua wamejaliwa. Sasa mimi najua kwamba dunia nzima inawajua nyie kwenye upande wa viuno na kuimba bolingo zile nini, mko vizuri sana.
na music, yeah, na nyimbo zetu.
Yeah. Pia kitu kimoja mimi napenda mnajikubali sana. Yaani mnajikubali sana.
Ai,
Yaani kama kwa kule Tanzania unaweza sema ni Wachaga. Mnajikubali sana, yaani mnajisifia sana.
na kuvaa.
Kitu kingine sijui nisemeje kwamba yani mnaikubali sana Tanzania kuliko nchi yenu. Kwa sababu watu wengi sana ukiwakuta mimi Mtanzania, yaani hataki tena kuwa Mkongomani. Ukuta kuna huko na Diamond wa USA, anajiita Diamond wa USA. Kuna watu huko ukimuona anampenda Harmonize, kuna jamaa mmoja anaitwa Miss Dalmo, yaani mbona anaimba anatupaga nyimbo zake. Anaimba nyimbo za yaani anampenda Harmonize mpaka kwenye naye anaimba kwenye nyimbo zake anaimba yao yao.
Wow. Jamani.
Kwa hiyo ni watu ambao mnaikubali sana Tanzania ni kuliko nchi yenu. Hii imekakaaje?
Nafikiri kwa kuwa wengi wetu tulizaliwa Tanzania na tulilelewa na wazazi kutoka Kongo. I think ili depend na ni education gani wazazi walikuwa wanaambia watoto wao. Kama mi najua babangu aliniambia mi ni Mkongomani ila tu nilizaliwa Tanzania. So siwezi kusema oh mi ni Mtanzania. Ama ina depend na watu wengine, ila kivyangu mi naaminia na ninajua tu mi ni Mkongomani ila nilizaliwa Tanzania, na labda naweza kuwa na asili kidogo ya Kitanzania, ila kila kitu Nyarugusu kambini kilikuwa kia Kikongomani. Tulikuwa naenda shuleni, tulikuwa tunasoma Kifaransa, sio English, kwa sababu tu tunaishi Tanzania. Ila naweza fikiri tu ni malezi ya watu na wazazi walikuwa wanaambia watoto wao kuwa oh, na ama kuna watu wengine hata sio tu mzazi wanajisikia tu oh, mimi nilizaliwa hapa na nakuwa Mtanzania, mimi si Mkongomani.
Nataka nijue kwa sababu nyinyi wengi mnaongea Kiswahili. Lakini lafuzi yako wewe na kwangu mimi ni tofauti. Ukiongea unaonekana wewe tofauti na mimi naongea tofauti Kiswahili chetu.
Ndio.
Hebu nipe, nataka nijue baadhi ya maneno ambayo au tofauti wa lugha ya Kiswahili ambacho mnakiongea nyie na kile Kiswahili ambacho tunakiongea sisi.
Okay, utofauti mkuu unaweza kuwa wakati wa colonizer walikuwa wanakuja katika nchi mbalimbali, nyewe walikuwa ni kama Waarabu na kwetu ilikuwa watu wanaongea Kifaransa. So Kiswahili chetu kina maneno mengi ya Kifaransa na Kiswahili chenu kina maneno mengi ya naweza sema Kiarabu na English. Na kuna maneno kama nyewe Watanzania mnaweza kusema naenda nyumbani na Wakongomani wanasema naenda kunyumba,
Kwa ni kuku nyumba.
kunyumba, kumasomo, kukazi, kushenya.
Naenda kukula. Niko kuku. Sina semaga niko kukupenda ndo nakupenda. So poa. Kuna baadhi ya maneno pia ambayo yapo tofauti.
Mengi.
Nataka nijue baadhi ya maneno hata mawili matatu ambayo yana utofauti kwamba sisi natamka hivi, nyinyi mnatamka hivi.
Okay.
Mfano, kupiga picha. Nyinyi mnasema
Naenda kushika picha.
kushika ni hivi. Hivi ni kushika.
Ni kamate, kamata. Ya, kamata.
Kamata foto.
Ya, unakamata.
Kwa hiyo ni kukamata.
Mhm.
Kwa hiyo hawa kupiga picha wanasema kukamata. Hata si kukamata.
Kamata.
Eh?
Yeah, kamata futa.
Kukamata ni hivi hivi umekamata.
No.
Kushikilia.
Unakamata.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo wanaongea na sisi ni tofauti.
Yeah. Niko nakamata.
Yeah, tunatofautiana Kiswahili cha kwao na cha kwetu.
Kuna Wakongomani ambao waliishi sehemu zingine mbalimbali. So walio mi Kiswahili changu na mtu ambaye anatokea Kongo saa hii na anaongea Kiswahili itakuwa ni tofauti. Kwa sababu na mimi nishaishi na Watanzania na nishaangalia movie nyingi za Kitanzania, so unakuwa na copy na naangalia kwa sababu na mimi nataka niwekeweke chumvi kidogo.
Tanzania.
So nataka nakuwa na kukopi right now.
Kwa sababu mimi nikiongea na nyinyi mnaniambia mimi na slang.
So mi rafiki yangu akija hapa na nitaongea naye Swahili ingine kabisa tofauti.
Na tofauti na mimi.
Mhm.
Yeah.
I think it's a skill. I think it just happened.
Yeah.
So nikiongea na babangu siongea na wazazi wangu Kiswahili anyways, ila nikisema niongee nao Kiswahili itakuwa tofauti, marafiki zangu tofauti, wewe tofauti.
Kwenye mnabadilika badilika
Yaani ina depend na mtu anaongea Swahili.
ambaye mnaongea naye.
So akiwa na wewe mtu anatoka Kenya unakuwa unaongea kama Mkenya. Unajitahidi kuongea kama Mkenya, sio unaongea kama Mkenya. Yeah.
Nadhani mila pia ni tofauti, mila zao na mila zetu sisi Tanzania. Mfano, kuna baadhi ya makabila duniani hawezi kuolewa na mtu wa kabila la tofauti. Ya maana mtu wa mfano mimi Tanzania, labda niseme nyie kwa Wakongomani, kuna ile kwamba mnaoana wenyewe kwa wenyewe, au mtu anaweza akaolewa na mtu ambaye ametoka taifa tofauti na Kongo.
Nafikiri ndio nafikiri ni chaguo la mtu. Unajichagulia wa kukuoa na kila kitu. Na nafikiri hii inaweza kuwa ni kuhusu familia fulani ndio zinakuwa hatutaki mtoto wetu kuolewa sehemu fulani, ila najua ni chaguo la mtu.
Mila zenu, mila na mfano sisi Tanzania katika process za kuolewa kuna njia tofauti.
Mhm.
Kuna ile kwamba unamchukua tu mtoto wa mtu unakaa naye, alafu baadaye mnapigia simu wazazi wake, bwana huyu tupo naye huku, wazazi wake mnaenda kuripoti pale, mnatoa mahali, unamchukua.
Mm.
Kuna ile kwamba unamtuma mshenga anaenda na barua, mnaambia labda mahali kiasi fulani. Kuna ile kwamba mtu mwanamke mwenyewe anachagua, bwana baba mimi nimempenda, mfano Waislamu, sitaki mahali, nataka anunulie tu labda kitabu cha dini ile Qur'ani. Umeelewa?
Wow.
Kwa upande wenu nyie imekakaaje mtu kuolewa nyie Wakongomani, taratibu za kuolewa zipoje?
Okay, kwa Wabembe nafikiri kuwa mtoto wa kike anaongeaga na familia yake au kuna kijana mi nimempenda na kijana naye anaambia familia yake na familia yake ndio inakuja kujitambulisha kwa familia ya mwanamke. Na mwanamke kwa kuonesha kuwa amemkubali mwanaume na kila kitu kiko fresh, nadhani anampaga kuku. So kuku ya kuku
Mwanamke anampa mwanaume broiler au kuku kwa kienyeji?
kuku wa kienyeji. Yeah, so nafikiri kuku wa kienyeji ni kama alama ya kuwa nimekukubali na sijui vizuri na kuna familia zingine na kuna watu wengine hapo hapo mwanaume anaweza kutoa mahali, lakini huwezi kuishi ama kumchukua mwanamke kwa bure.
Bila mahali.
Yes,
Kwenye mahali ni lazima, yani sheria.
nafikiri ni sheria.
So na mfano mahali kuna kule Tanzania kuna makabila wanachukua ng'ombe, mifugo, mahali ng'ombe leta ng'ombe watatu au leta milioni 1. Nyie mahali zenu zipoje yani?
Ha, mi sijui, sina uhakika, ila tu nafikiri kuna kuwaga wasichana wamoja wanaweza kuolewa 10,000, 12,000, 13,000, 14,000.
10,000 pesa za Tanzania, 10,000.
No, dala dala
Kuolewa ni dola 10,000.
ya 10,000, 12,000 za dala.
Mwisho maximum ilikuwa ni dola 10,000, 12, 15.
No, hakuna maximum, inadepend na familia ya mwanamke naomba ngapi.
Yaani ambao wanashuhudia wengi ambao washaolewa, wao wanatoa mahali shilingi ngapi?
Aha. Okay, kwa siku hizi naona watu wengi wanaishia 15,000.
Dola 15,000 ni sana milioni 30 za Kitanzania.
Ndio. Yes.
Ndio mahali ya kuoa Mkongomani au
Ah, sio Wakongomani wote.
sio Wakongomani wote.
Wabembe.
Wabembe ndo mahali hiyo.
Aha. Na hiyo ndo mi najua, sina uhakika.
Ukitaka kuoa Mkongomani ambaye ni Mbembe, maximum ya mahali ni kuanzia dola 15,000. Fahamu nishashuhudiaga mtu anaolewa kwa dola 15,000 ni sana milioni 30 za Kitanzania. Jamani, mbona hela nyingi sana? Sasa milioni 30 Tanzania unapata nyumba na gari. Na subiri, hizo hela zilikuwa ni na mfano kama mimi nataka nikuoe wewe, sina hiyo pesa, wazazi wako wanaweza kanikubali?
Hapana. Kwa nini utataka kwanza kuniona una pesa?
Kwa hiyo kuoa ni lazima uwe na pesa.
Ni alama ya ni zawadi unampatia mtoto, familia ya mtoto wa kike.
Hii sio zawadi, ni adhabu. Kwa sababu gani? Hebu subiri.
Subiri. Zawadi, mimi nimekupenda wewe na kununulia zawadi ambayo nimeipenda. Nakupa kama zawadi kuonyesha upendo. Sasa nakwambia nataka nikupe zawadi, unaniambia ninunulie Lamborghini, kitu ambacho sina uwezo nacho. Hiyo ni zawadi, ni adhabu? Okay. Mfano wewe saizi hapa unataka kuolewa.
Mm, mm.
Mzazi wako akikupa chance chagua mahari yako mwenyewe shilingi ngapi?
Shingapi?
Dola ngapi?
Dola ngapi?
Yeah.
Kiukweli sijui na siwezi kusema haya kwenye TV.
No, just to say, yani mfano mimi nataka nikuoe, mahari yako inaweza kuwa shilingi ngapi?
No, sijui, sijui,
Naweza kujichanga.
sijui, sijui, sijui.
Da, hivi imagine hawa Wakongomani ambao wapo huku Marekani kuolewa ni kuanzia dola 12,000, dola 10,000, dola 15,000, yani maximum watu ambao mimi nimewashuhudia nilisikia ni dola 15,000, lakini kama najuaga ni wanadanganya, lakini leo nimpata uhakika. Lakini pia toa mahari dola 15,000.
Mhm.
Alafu baada ya mwezi mmoja tukaachana, pesa zangu narudishiwa,
No, zawadi, no. No refund. Amna,
zawadi hairudishwi. Na hiyo ilikuwa ni kuanzia mpo Afrika, mahari yenu ilikuwa ni hiyo dola 15,000, au baada ya kuja Marekani ndio umepandisha bei
amna. Nafikiri bei imepanda kwa sababu watu wako Marekani na bei imepanda kwa sababu nao watu wanakuwa wanapata ya nyingi kuliko zamani.
pesa
Ya. Niliwahi kusikia kuwa kipindi cha Mobutu walikuwa na mali moja kama ilikuwa 400 hivi. So huwezi kupandisha nani more than 400.
dola 400.
Yeah, nafikiri.
Kwani kule wanatumia dola au
Kongo? Ndio, ni dola.
Kongo wanatumia dola?
Ya dola na mafranc.
Manini?
Franc.
Mafranga ndio pesa ya nini?
Yeah. Yeah, ni pesa. So watu mmoja wanatumishaga dollars, wengine wanatumishaga hizo franc.
Kuna mtu aliye kuniambia kwamba zamani wazee wenu walikuwa wanatoa mahari madini, kwamba mtu inabidi kama mwanaume ukapambane ukachimbe madini ili uje utoe mahari. Kwa watu wakaona kwamba watu wengi wanakufa kwenye madini, ndio akaamua kuweka bora watu wanatoa pesa. Ni kweli?
Nafikiri kwenda kutafuta madini ilikuwa ni sehemu moja ambayo watu walikuwa wanataka wanapata pesa haraka sana, na ukitaka kuoa, hiyo ilikuwa njia rahisi,
Kwa hiyo ukitaka kuoa lazima ukachimbe madini.
kama kuna njia nyingine. Mhm.
Da, mimi nafurahi sana kwa kushare historia yako ya maisha yako na sisi SNS na Vipaji TV. Tumefurahi sana. So unawashauri nini Waafrika ambao wanawishi kuja Marekani? Kwa sababu watu wengi wanajua Marekani kila mtu ana pesa, Marekani maisha ni mazuri sana. Watu wakiona yale majengo wanajua Marekani hamna mapori, kwa watu wanajua Marekani hamna homeless, lakini huku Marekani kuna watu wengi homeless sana. Hivi wanashauri watu ambao wanahisi Marekani ipo kama wanavyoona kwenye TV kwamba maisha yapo simple sana.
Siku zote tunaona kuwa majani ni mazuri kwa upande mwingine na tunaona kuwa ya kwetu ndio yamekauka, lakini ukiangalia kwa upande mwingine unatakiwa kumwagia maji kwa upande wako na yaweze kung'aa. So ukiwa unatamani maisha mwingine na kufikiri mtu mwingine anaishi maisha mazuri, unaweza kujitahidi kuwa unaangalia ya kwako na unaangalia vitu gani unacho, kwa sababu kuna mtu yuko Marekani ila hana macho na wewe una macho. Kuna mtu yuko Marekani hana miguu ila wewe una miguu. Na kweli kuna mtu yuko Marekani ana chakula, ana nyumba, ila wewe uko nyumbani Tanzania, lakini huna nyumba, unahangaika, lakini una furaha na una familia yako.
Una furaha.
So inatofautiana. Kuna watu huku wana mambo mengi ambayo watu nyumbani hawana, na kuna vitu watu nyumbani wanavyo ila watu huku wanavyo. So nafikiri hicho kikiwa ni kitu kizuri sana ukiwa bado uko nyumbani unakiangalia kuwa una asilimia nyingi sana za kuendelea kuwa na furaha na kujiona kuwa maisha yako hayana tofauti sana na watu wa huku, ila tu kuna mambo ambayo yako tofauti, ila kimaisha sidhani kama kuangalia watu ambao wako Marekani kuona kuwa wanaishi zaidi na vizuri sana kukuzidi, kwa sababu Marekani watu wanalipa bills. Hulipi bills, hutumiki, unafukuzwa ndani.
Kutumika ni nini?
Kutumika kazi. So kama huna kazi
Kutumika kazi, yani sijakuelewa. Kutumika ni kama ile umenunua kitu alafu ushakitumia, ni kama umenunua nguo, kuivaa ni kuitumia.
oh. Kutumika kazi, unaenda kazini unachapa kazi.
Kwenda kufanya kazi ni kutumika.
Yes.
Hapo nimeelewa.
Yeah. Kwenda kufanya kazi. So unatakiwa kufanya kazi ili uweze kupata angalau ya kulipia nyumba, maji na vitu vingine. So kama huna kazi utatupwa barabarani. Lakini ukiwa nyumbani sifikiri ni hivyo kweli, ila sio sana. Kwa hiyo tu niko na riziki.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kutumika ni ile kwamba unaenda kufanya kazi, inamaanisha unatumika. Shukuru kwa kushare historia ya maisha yake na sisi SNS na Vipaji TV. Tunashukuru sana, Mungu akubariki. Ungwa, ungwa, ongwa.
Asante. Ongwa. Eh,
Ongwa anamaanisha ni mapacha. Kwa hiyo yeye ni doto, ni doto.
Kuro.
Kurwa. Yeah. Asanteni sana.
Asante. Thanks for having me.
Thank you.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.